Kiasili yeye ni striker. Striker nafasi yake zaidi hucheza kama nambari 9 kama mshambuliaji kinara, lakini pia hucheza kama nambari 10 nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini wakati mwingine huweza kutokea upande wa kushoto, upande wa kulia. Umri wake ni miaka 25 kwa sababu alizaliwa Januari mosi mwaka 1999. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Foot, mguu wake ni wa kulia, kulia, kulia. Lakini urefu wake, urefu yatajwa kuwa ni futi 5 na inchi 9. Jonathan Sowah. Sifa yake mojawapo, ana nguvu kwenye mapambano ya mipira ya juu ya chini, yuko vizuri, hashindi kulalia mabeki, huwa analazimisha kutengeneza mazingira ya yeye kufunga. Ni mfungaji ambaye rekodi zinaonyesha msimu uliopita 2022-23 Jonathan Sowah alikuwa kwenye kiwango bora sana. Aliwezesha klabu ya Medeama pasipotarajiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ghana baada ya kufunga mabao 12 akiwa amecheza mechi 20. Mabao 12 yaliwezesha Medeama kutoa ubingwa, ikiwa mwisho wa msimu Medeama walifunga mabao 44, yeye akichangia mabao 12 ambayo ukiweka katika asilimia ya mchango wa mabao yake aliyofunga utagundua hapa ni mabao 12 katika 44. Ukizidisha kwa 100 utakuta ni takriban around asilimia 27 ya mchango wa mabao ya Jonathan Sowah kwa klabu ya Medeama katika ligi kuu ya Ghana, na ikatoa ubingwa. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, huyu mwambo Jonathan Sowah ndio kwa kiasi kikubwa bila shaka alionekana pia na Yanga, kwa sababu klabu yake ya Medeama ilikuwa katika kundi moja, kundi la D, na klabu za Yanga, CR Belouizdad, sote tunakumbuka, na Al Ahly. Mwisho wa siku kwenye kundi lao Al Ahly walimaliza kileleni wakifuatiwa na Yanga, huku CR Belouizdad ikiwa nafasi ya tatu, Medeama walikuwa mkiani wakimaliza wana pointi 4, wakiwa wameshinda mechi moja ambayo waliwafunga CR Belouizdad 2-1, halafu kuna mechi waliotoka sare ya 1-1 na Yanga kule kwao Ghana. Kwa hiyo wakamaliza na pointi 4, wakifunga mabao matatu, wakiruhusu mabao 12, wakamaliza mkiani. Lakini katika mabao haya matatu miongoni mwa waliofunga ni pamoja na yeye Sowah, na bao hili alilifunga katika mechi waliotoka sare dhidi ya Yanga ya 1-1 kule nchini Ghana. Ni bao la penalti alifunga katika dakika 27, na hivyo kuendeleza tu kile ambacho alikifanya kwa klabu yake ya Medeama ambayo ilionekana ni timu ndogo sana, lakini ikafanya maajabu msimu wa 22-23, sio tu kwa kuchukua ubingwa katika ligi kuu ya Ghana, lakini pia ikaingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kundi D nilotoka kulielezea, ambayo kwao ni historia. Medeama haikuwahi hapo kabla kufika katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa ujumla aliwezesha kufika hapo pia kwa sababu alifunga mabao matatu, mawili aliyafunga katika hatua zile za preliminary, tunasema zile hatua za awali kuwa ni ya kufuzu kwa hatua ya makundi. Kwa hiyo Jonathan Sowah alikuwa kwenye kiwango kizuri. Kiwango hicho kilimfanya azivutie klabu mbalimbali. Lakini kwa kukumbushia tu kwenye hizi mechi za kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa nini alifunga bao moja katika mabao matatu ya Medeama? Ni kwamba yeye alicheza mechi tatu tu, mechi tatu kati ya sita za hatua ya makundi. Dakika alizocheza zilikuwa ni 270 na akapiga mashuti 9 dhidi ya wapinzani, mawili alilenga lango, moja ndiyo goli ambalo alifunga kwa penati dhidi ya Yanga, alimtungua golikipa Djigui Diarra. Lakini katika kucheza kwake unaweza ukaona ni kwamba anafanya jitihada za kutosha, mashuti 9, lakini pengine unaweza ukaona kasoro kidogo ni kwamba mawili ndio yaliyolenga lango. Kwa mtindo huu, maana yake hapa unapata shooting accuracy. Shooting accuracy yake ni asilimia 22, kwa maana kwamba ulengaji shabaha. Mashuti aliyopiga 9, mawili yamelenga lango, maana yake ni asilimia 22. Hiki unaweza kusema ni changamoto kwake, ni kiwango cha chini cha ulengaji shabaha. Lakini ikumbukwe ni katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Conversion rate kwa kupiga mashuti 9 halafu akafunga goli moja, maana yake tunasema goals conversion rate ni asilimia 11. Hii nayo inaweza ikawa challenge kidogo. Kujiunga na klabu kama Yanga yenye mahitaji makubwa, yenye mastaa wengi ambao wakipata nafasi wanazitumia vizuri kama kina Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid, kina Joseph Gede, Kennedy Musonda. Ni dhahiri kwamba akitua Yanga hapa, kabla tujazungumzia changamoto hii, ni changamoto mojawapo ambayo Jonathan Sowah lazima ifanyie kazi ili kujihakikishia kweli nafasi katika Yanga na kuifikishia Yanga kule ambako wanataka, endapo tu atasajiliwa.
Sasa mbali na takwimu hizi, lakini kwenye uchezaji uwanjani kinachombeba sana na kuwa kivutio ni namna ambavyo huwashughulisha walinzi wa timu pinzani. Kama nilivyotoka kusema awali, ana msuli sana. Mapambano ya kimwili kwa juu, kwa maana kwenye aerial duels, chini, yeye huyapenda sana na matokeo yake hata asipofunga yeye, ndio maana unaona takwimu wakati mwingine hata katika ligi kuu ya Ghana alifunga mabao 12 kati ya mabao 44, ni kwamba anatengeneza fursa kwa wengine kuweza kufunga mabao. Yeye hashindwi kuwavuruga mabeki wawili mpaka watatu kutokana na purukushani zake na msuli alionao. Ni aina ya uchezaji kama Didier Drogba hivi kwa anayemfahamu enzi zake akichezea Chelsea ya kule nchini England na timu ya taifa ya Ivory Coast. Sasa baada ya kukamilika kwa michuano hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Jonathan Sowah akiwa katika ligi kuu ya Ghana ameshacheza mechi 8 kwa msimu huu unaoendelea 2023-24 ambao umemalizika hivi karibuni. Zikatokea timu za kumpenda zaidi, zenye fedha zaidi, zikamhitaji. Miongoni mwao ilikuwa Al Ahly ya Misri ilimhitaji na klabu nyingine mbalimbali. Alihusishwa na timu nyingi tu kubwa barani Afrika, lakini mwisho wa siku Al Nassr Benghazi ndio waliomtwaa kwa dau nono niliotoka kulielezea. Akahamia katika klabu ya Al Nassr Benghazi katika ligi kuu ya kule nchini Libya. Sasa katika ligi kuu ya Libya utaratibu wao wa ligi ina makundi mawili, A na B. Halafu timu tatu katika kila kundi zinaenda kuunda kundi la mwisho la championship kuwania kumpata bingwa. Kwenye ile